Guys, how are you?
Ni nini? Kwani umetoka wapi?
I was just out here.
Lakini unakaa ni kama ambaye unafukuzwa.
Baridi iko hapa nje. You have to jog.
So baridi ndio inakukimbiza?
No. No, mimi ndio kidogo tu, alafu nimepitia kuchukua uniform ni change.
Na sasa kama unakuja kuvaa uniform, sisi wa, I mean, hatuwekagi uniform hapa, neither do we dress here. Sasa unajua umefanya makosa.
No, lazima
Unavaa kofia hapa.
Yeah. My bad. Sorry. Sorry, my bad. Oh, uniform haikuangi hapa. Sorry.
Kuja hapa.
Hey.
Hapa.
Umetoka wapi?
Who, me?
Umeulizwa umetoka wapi, Simbo?
Well, I was just up and about.
Kama shetani.
No, not like that. Like, I was just...
Unajifanya kama kuku mgeni hapa?
You know, words travel very fast.
Okay, what? Yeah, yes.
So umetoka wapi?
Okay. But Lavender, you see...
Excuse me, point of correction. Madam Lavender.
Rudia vile amesema.
Madam Lavender.
Unafaa ukuwe na respect for. Unaona?
Okay.
Wewe tunajua mahali umetoka. Na tumepewa order. Mahali popote tutaona Tito, arrest him. Na umeturahisishia kazi.
Why? Why arrest me? I'm a fellow cop.
You're not a fellow cop. You are a common thug. Unatuharibia jina maafisa kama sisi. Bala ulinde sheria umekuwa mwizi. Wewe fanya hivi, hiyo kofia, saa, belt, kiatu, wallet, simu weka hapa.
Unajua wewe ni mfungwa wewe.
See, you should have kept him in a better, more secure place. Mimi huko ndani kwa sel na wafungwa.
Mkiiba sasa ulikuwa unatuambia sasa tukuje tukuweke mahali mzuri.
Yes. Aya. Simu?
Ya, simu nimetoa.
Wallet?
Wallet ndio hii.
Aya, ingia huko ndani.
Ingia huko, ingia huko.
Come.
Kama
Yako hata wewe.
Unakumbuka ile biashara nilikuwa nakwambia ya kwenda China kuchukua vitu nikileta? Hiyo ndio kazi nitafanya ukienda campus.
Lakini mom, si upate kamoja.
Ai, hapana. Mimi siwezi pata mtoto mwingine saa hii. Nitakuwa busy sana nikienda China naletea wamama vitu alafu naenda tena.
Lakini sasa nani atakuchukulia, atakuletea chai?
Nitakuwa najiendea hiyo chai. Nitakuwa busy sana.
Ai, lakini mom.
Karibu.
Sasa mama Jessica.
Habari yako Beth?
Sasa Jessica.
Poa sana. Mom, nilikuwa nimekuambia sitakula, lakini acha nitafute kitu ya kula na Beth.
Sawa sawa, na hapa kuna chai in case mnataka eh?
Eh, nakujia.
Haya.
Unasema hujui chochote kuhusu hii pesa?
Mkubwa, mimi sijui chochote kuhusu hii pesa, sijui.
Na ni nini kilikuweka ndani?
Mimi nilipigiwa simu.
Yes.
Nikuja station. Kufika tu station hivyo wananiweka ndani ati mimi ni suspect. Ha? Ati mshukiwa wa pesa za kuibwa.
Na complainant si anasema wewe ndio ulimbeba.
Mimi ndo nilimbeba, sikatai. Na si ati ni mara ya kwanza nambeba. Huwa nimekuwa nikimbeba. Lakini sasa nilimdrop to the same position nimemdrop. Kufika mbele kidogo nikapata my second client.
Kwamba ni mtu anamjua.
Ni mtu namjua. So kama kuna pesa zilianguka kwa gari, uchunguzi anzie tu hapo kwa my second client.
Yo, nakupata vizuri na nimekuelewa. Vile tutafanya we Abendi.
Yes sir.
Ni fungulie huyu jamaa eh.
Asante sana, thank you.
Ni John afunguliwe. Huu molio nipelekee ndani. Siamalizana naye.
Okay sir.
Yes, alafu uniambie umwambie complainant.
Yes sir.
Akuje mara moja.
Hii sasa ni akina ni amdani tu na nani? Ni amdani na nani?
Morris, sijai kuuliza. Wewe uchenjia wapi?
Hiyo sio kustua.
Ai, lakini mamako hajai kupata.
Je, nipata na nipatanga tu mka good boy. Kadi mathe yako anakuanga hapa na Gerard Anisha. Kumaanisha mimi ni yule msee. Na vile nilipata hiyo text, kwa nafikiria nitapata umeniandalia.
Ai, si nimepika vizuri.
Ungepika chakula ya kibazenga eh? Ugali, nyama eh? Lakini haina shida, umejaribu. To practice vile nitasema I do. Eh? Na kwani kwangu umenipenda?
Nakupenda lakini unaweza nioa?
Eh, huoni vile nimefanya juu yako?
Si mimi kuona na kina Purity.
Ah, acha nao. Hmm? Sawa. Ah, tumalize hii kwanza ndo tuende kwa hiyo.
So nafikiri mambo itakuwa sawa. Yes.
Oh. Ah, amekubali kutoa pesa yangu?
Kaa chini.
Amekubali kutoa pesa yangu?
Andrew.
Yes.
Relax. Bwana John.
Yes sir.
Mimi ile kitu ningependa kukwambia. Ninaomba msamaha kwako na ningependa kukueleza kwamba yaliyotokea ndio yakufike mahali yamekufika ni bahati mbaya, kwa sababu vile umesema mteja uliochukua wa pili after huyu ulipomshukisha, huyo ndio alichukua hiyo pesa kwa ngali, na alipochukua hiyo pesa ni mtu mzuri sana, si mtu ana tabia zile za kawaida za watu wengine. Ndio aliamua akakuja hapa police station ayapige ripoti, akasema ya kwamba ikiwa kuna mtu atakuwa na malalamishi yote kwamba amepoteza pesa ndani ya ngali, then atafutwe, akuwe contacted, ndio apeane hiyo pesa kwa huyo mtu ambaye atakuwa ametafuta pesa ya And that is what she did.
Pesa.
Akanitafuta, akanipata, akanipatia pesa yake na niko nayo.
Oh.
So ile kitu nasema ni pole sana, kwa sababu hakuna mtu alitarajia kitu kama hiyo itakupata. But for now tunasema ni asante kwa madam aliyofanya namna hiyo, na tunaendelea kumshukuru.
So I'm free to go.
You are free to go, lakini nataka kumkabidhi pesa yake kama unaona.
Oh.
Yes. Eh? Akili tukiwa na roho kama hii.
I can't believe this. Unajua mimi nilikuwa nishajua hii pesa imepotea.
So wewe Andrew, inaonekana wewe ni mtu ambaye unaomba sana.
Kuomba naomba. Hii ni yako. Umefanya kazi mzuri sana.
Bwana Andrew, unajua mimi nafanya kazi yangu kulingana na mujibu wa sheria na kile kiapo nilikula kwamba nitafanya kazi kwa uadilifu.
Ai, hii si hongo na just
No. Pangusa mtu yaso. I think yule madam is the better person wa kupatiwa hiyo.
In fact, I think she's one in a million. I need to meet her.
Yeah, she's around. She's a business lady.
Okay.
So we can organize.
Since huyu jamaa tumetoa.
Oh, haina shida, inaeleweka.
So, weka hata mafuta.
Oh. Nimeshukuru sana.
Karibu. I hope hiyo maneno biashara tuendelee kama kawaida.
Asante. Ni sawa.
I hope umetusamea.
Ah, sina neno ndugu yangu.
Yes.
Watu uko sana na unajua pia vitu zifanyika.
Yes.
Lakini mimi sina shida.
Thank you very much for your cooperation. Ndio imefanya tumesucceed, tumefikia hapo.
Mimi ndio nimeshukuru.
Ah, pia mimi nimeshukuru sana.
Yes.
Yes.
Uko na gari?
Ah, gari niliacha hapa hapa hapa.
Twende kama kawaida basi.
Ah, asante.
Haya.
Ah, asante sana mkubwa.
Asante.
Mbona utanifanyia siku ya wedding? Ah. Na hapo nilimake choice poa. Hata watu wakimaliza kupeana keki kwa harusi, so wanakisiana. Na hata leo hujani hug.
Hii nini? Nini inaendelea hapa? Nauliza nini inaendelea hapa? Nakuuliza nini inaendelea? Yaani wewe ulikuja kama umevaa hii. Kumbe wewe hata si msichana. Nauliza nini inaendelea hapa? Jessica, nauliza nini inaendelea hapa? Yaani wewe Jessica umeamua kunibeba ujinga kwa nyumba yangu. Eh? Nini inaendelea hapa? Huyu ni nani nyinyi? Hivi hebu toa chakula hapa, inaonekana hata.